Bila manunguniko, bila kuona unaonewa, utapendwa zaidi. Na yule aliyekufundisha hivi, mwalimu akimfundisha mtoto na akaelewa akapata vema zote, mtoto sana furahi. Furaha ya mwalimu ni kuona mtoto anafaulu kila alichomfundisha. Kwa hiyo mwalimu akiona yule aliyemfundisha haelewi, anafundisha haelewi, anafundisha tena haelewi, anafundisha tena haelewi, anafundisha tena haelewi. Sasa ndio hiyo sasa unamfanya mwalimu anachukua fimbo na kuchapa kama vile anachapa nyoka. Sasa tujue namna ya kutii na kufanya mambo yote pasipo manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine adhabu zetu wazazi ziwe considerable, lakini watoto na wenyewe tuzifanye zile kazi tunazopewa kwa uaminifu na kwa uadilifu. Tusiwe watu ambao tunanungunika nungunika. Kazi tunazopewa ni kutuimarisha. Bwana akikupa kazi hata kama ni nyingi, zinakusaidia. Kwa hiyo zile kazi lazima uzifanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asifiwe Yesu. Wangapi ambao wamewahi kulelewa na watu ambao sio wazazi wao? Yaani wamewahi kukaa kwa watu ambao sio wazazi wao. Amewahi kukaa kwa mtu ndugu au yeyote ambaye sio mzazi wao? Hata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi, tuseme ukweli, wangapi ambao wakati wanalelewa na hao watu kuna mahali walifika wakaona wanaonewa? Yaani acha sasa hivi tumeshapata akili. Kipindi hicho hicho wakati huko kwa hao, huyo mtu anakulea, kuna vitu alikuwa anakupa, kuna kazi alikuwa anakupa, kuna wakati ulikuwa unaona anakuonea. Huyo mwaminifu, nyosha mkono. Wengine walikuwa wanaona sawa. Kama ulikuwa unaona sawa, inawezekana ulikuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ulikuwa bado mdogo, lazima utasema nilikuwa naonewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtu inawezekana vile vitu alivyokuwa anakupa kufanya, ulikuwa unaviona ni kama vinakuumiza, ni kama vinakuchosha, lakini kuna kitu vilikufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu vilikufundisha mpaka leo. Kitu chochote unachofanyiwa, hata kama ni kinakuumiza, hata kama kinakuchosha, kuna kitu kitakufundisha baadaye. Mengine anaweza akakufaa kwenye maisha yako na familia yako, maisha yako ya baadaye. Ndio maana mtoto ukimlea kama mtoto, mfano ukiwa wewe ni bosi, ukamlea mtoto kama mtoto wa bosi, akaenda kuishi kwa mtu mwingine, hataishi kama mtoto wa bosi, ataishi maisha ya kawaida. Na kama hujamfundisha kujafundisha maisha ya aina zote, ataona anateseka na ataona anaumia. Kwa hiyo mfundishe mtoto ajue kufua, mfundishe mtoto ajue kuna kupika, mfundishe mtoto ajue kuna kufagia, mfundishe mtoto ajue kuna kudeki. Haleluya! Ajue kuna kudeki nyumba, ajue kuna kufagia, kuna kutandika kitanda. Si anaanguka tu. Kwa sababu mtoto kama ana mazoea ya kutandika kitanda, hata akienda boarding school, kwa sababu kule wana wengine kwa sababu wanalazimisha boarding school, unakuta mwalimu anapita, wale mtandika, mjatandika. Wengine unakuta hata kama hajaambiwa anatandika mwenyewe, kwa sababu ndiyo kacha yake ya kutandika. Wengine akiamka tu anaacha mashuka yamezongwazongwa, mto umepigwa umetupwa kule, mwingine labda huko chini, nguo ziko pale, kila kitu kiko pale, hajui namna ya kupanga vitu vyake. Panga vitu vyako vizuri. Amen. Haleluya. Kwa hiyo yatendeni mambo yote kwa tumalizie kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 112.
Mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye akili kitabarikiwa. Hii ni faida ya kumcha Bwana kama wazazi, lakini watoto pia, kwamba tunapomcha Bwana tukamheshimu Mungu tukampendeza Bwana, wazao wetu watakuwa hodari wapi? Duniani. Watakuwa hodari, watakuwa ni watu ambao wako vizuri. Lakini pia ile Zaburi ya 144 mstari 144 mstari ule mstari wa 12 anasema, wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguo za